Bwana Yesu asifiwe. Nina neno la kukutia moyo mpendwa. Siku moja Roho Mtakatifu alinifariji nikajitia nguvu ya ajabu. Nilikuwa nikitengeneza kanisa, kuondoa uchafu. Sasa nikaamua kutoa buibui, matwale ya reni ilikuwa kule yulu. Nikapanda, nikaanza panda kwenye hii mungazi eskalier, nikapanda ya kwanza, ya pili, ya tatu, nikapanda ya nne, nikapanda. Sasa nilifika hapa kwa ya tano, nikaanza ogopa, nikaanza tetemeka, nitaanguka, hii itatereza, nitaanguka. Na mimi niko najiuliza nitatosha hii mabuibui. Nishaanza ogopa, niko na natosha na niko naogopa. Sauti kaniambia, yule ambaye alikulinda ungali hatua ya chini, ukapanda ya kwanza, ya pili, ya tatu, umefika sasa hapa ku ya tano na ya saba, na hapa njo kumwisho hapa. Yule walikulinda kule atiza kuacha uanguke na ushafika kweli. Na wala kwenye uko unafika. Mimi nilikuwa siafika hapa, nilikuwa ningali hapa ilikuwa mimi nawaza ilikuwa kama mrefu kushinda hii. Ya maana nilikuwa karibuni kuya saba hivi. Na nini naanza ogopa. Ndugu yangu, Mungu alikulinda tangia utoto wako, tangia unakomala, unapita majaribu, muvita, muvitisho, muvikwazo, hajawahi kukuacha. Leo ungali mzima, ungali hai. Unastahili kumwamini, anastahili kuaminiwa. Usitie imani yako mashaka, usiwe na shaka na Mungu wako. Mungu apendake mtu wa mashaka, kama vile kitabu cha Yakobo inatuambia. Mtu wa mwaiko na mashaka ni mtu mwiko na nia mbili. Soma kwanza kitabu cha Waibrania 10:35 mpaka 39. Ujipe moyo, ujipe moyo, usiachilie ile ujasiri ulio nayo. Mungu anaweza, Mungu ni muweza wa yote, na mwenye haki ataishi kwa imani. Lakini akianza kujutajuta Mungu akwake anafurahia na mambo kama hayo. Kwa hiyo ujipe moyo, hata kuacha. Amena.